Ni maeneo ambayo hufunikwa na maji kwa kipindi chote cha mwaka bila kujalisha mabadiliko ya misimu ya hali ya hewa. Maji katika maeneo haya ya ardhi oevu huweza kuwa na chumvi, maji baridi ama mchanganyiko wa maji baridi na chumvi. Ardhi oevu mara nyingi hutokea katika maeneo ya mabonde, mabwawa ya maji, misitu na maeneo ya mikoko. Wataalamu wanasema kwamba maeneo haya ya ardhi oevu husaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mbona wale mbuzi kweli.
Huwa inasaidia kwenye kuzuia mafuriko, na udongo kwenye ardhi oevu ni kama sponge. Kwa hiyo kipindi cha maji mengi au mkusanyiko wa maji, water logging, inafyonza maji kwenda ardhini. Lakini cha pili, ardhi oevu ni tunaita kiini tete cha maisha, au naweza nikasema biodiversity hotspot, kwamba ina viumbe vingi sana, inasaidia kuvihifadhi na kuipa uhai viumbe vingi sana.
Hata hivyo, ardhi oevu katika makazi ya watu mara nyingi hukabiliwa na changamoto za uchafuzi wa mazingira na shughuli za kibinadamu kama ukataji wa miti. Watu wanayalinda vipi maeneo hayo?
Ila tunatumiaga kwa kuoteshea majani ya ng'ombe kama steria ili kuwalishia ng'ombe wakati wa nani majani kutokupatikana. Kwa sababu sisi ni wafugaji.
Pamoja na hayo yote lakini wataalamu wa mazingira wanashauri kwamba jamii inaweza kupewa elimu ya kutosha ya jinsi ya kuyalinda maeneo ya ardhi oevu ili kutunza mazingira na kusaidia kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazotikisa dunia kwa sasa.
Cha kwanza ni watu waache kulima kwenye maeneo yenye ardhi oevu, wale hasa wakulima wa mpunga, ule kile kilimo unatumia kemikali, unatumia mbolea, unaharibu ekolojia maeneo ya ardhi oevu. Lakini pia kingine ni kupanda miti, ule upandaji wa miti na mimea kwenye maeneo yanayozunguka ardhi oevu unasaidia ile ardhi inatunzwa na inakuwa salama kabisa.
Wanamazingira wanasema ardhi hizi pia zinaweza kufanyiwa maboresho na kutumika kama sehemu ya kijani, bustani za maji ama hata kilimo, na hivyo ni muhimu zaidi kuhifadhiwa kwani zina faida kubwa kimazingira.